Mwanamke mwenzangu, hebu niangalie mimi. Yaani nimepigwa na kijaruba kimoja, hata sijui nisemeje. Yaani sijui hata nikuelezeje. Kwa kweli dadangu, naomba unisaidie. Nimerubunika. Sikujua kama ningeweza kurubunika. Nilijua kwamba huyu mwanaume hawezi kuniingia kwa namna yoyote ile. Lakini hebu angalia, hebu nitizame sasa. Nina kibol, nina kitambi, nimeshiba. Na hii yote sababu ya hii familia yenu imenisababishia matatizo. Unaweza kukunjwa hivyo vitu unavyotaka kuniambia nikaweza kuvielewa vizuri, kwa sababu vitu unavyoniambia mimi sina muda wa kupoteza hapa. Ni chakate akili yangu, ni chakate akili yangu, naweza kuanza kukufikiria wewe. Hebu jieleze vizuri, familia yangu imekufanya kitu gani? Kwa sababu mimi hata sijawahi kuonana na wewe. Sasa utasemaje familia yangu? Familia yangu ni ipi? Ni mimi na kichwa changu na serikali ya maisha yangu. Sasa unataka kusema nini? Yaani mimi nimekufanya kitu gani? Unajua watu wengine wanatoka huko, kama ni ukichana umasikini usije ukaniletee mimi hapa. Mimi ninapambana na maisha yangu. Jieleze bwana. Mama, hebu nitizame kama ningekuwa ni mtoto wako. Kiukweli, mume wako kitu alichokifanya hajafanya kitu kizuri. Amenibebesha mimba. Niangalie mimi kama nimepotezwa maisha. Jamani, familia imempa tena mtu mimba. Hii familia jamani ina mikosi laana kitu gani jamani? Haya makubwa jamani haya. Sijawahi kuona. Hii familia mbona ina mambo ya ajabu namna hii? Kweli mimba sasa hivi? Ugali wenyewe kutafuta kama kitu gani yani? Na bado tena mimba. Mama Igoe, wewe mume wako jamani. Hey, yuko faster, ana haraka. Hata angalia maisha ya nyumbani. Mtoto yule anavaa viatu vikubwa kama kitu gani? Sasa hivi kampa tena mwanamke mwingine mimba. Ah, rafiki yangu kweli shida unayo. Hebu na wewe wacha kimbelembele. Ulipewa hiyo mimba na Baba Igoe wewe. Ama na wewe una kichefuchefu cha Baba Igoe? Nakwambia na mtu atakayebeba kichefuchefu cha Baba Igoe atalea huyo mtoto mwenyewe. Kwa sababu huyu Igoe tu hawezi hata kumlipia ada. Ni kama mwanaume ambaye amefunikwa kwenye sufuria na subiri aive aanze kugaiwa kwa watu na kuliwa. Ni sawa sawa na haya mapupu. Huwezi kumfananisha na haya mapupu. Hawezi hata kujisogeza kujipeleka mahali popote. Kwa hiyo wacha kimbelembele. Kama umetembea na Baba Igoe na wewe useme, ama unamtaka huyo Baba Igoe. Na sitaki kuingiza kwenye hayo matatizo jamani. Mimba naitoa wapi jamani mimi? Hataki chefuchefu cha uongo sijawahi kupata jamani Mama Igoe. Tafadhali dadangu, mimi nakuheshimu tena nakuheshimu vizuri tu. Mimi na huyo mume wako hapana. Hey, mume gani yule jamani? Hana pesa lakini anahangaika jamani, anautembeza. Tete. Ah, jamani siwezi. Sasa na wewe utanisikiliza kwa makini. Umepewa mimba. Umepewa mimba ukajidai kwamba wewe unaweza sasa unakuja kwangu. Unitaka mimi nile. Ni mimi na Baba Igoe tuliingiza huko hiyo mimba. Ni mimi na Baba Igoe tulikubebesha hiyo mimba. Sikiliza nikwambie mwanamke, ulienda ukabeba mimba mwenyewe. Ukaenda kubeba mimba ya yule mwanaume asiyekuwa hata na akili timamu. Leo unakuja unaniambia nimebeba mimba. Mimi nifanyaje? Nile hiyo mimba ama nifanye kitu gani? Sikiliza nikwambie, unajua mtu aliyekupatia hiyo mimba, nenda kamfuate, wacha kunipigia kelele na kuniletea mikosi katika hii hoteli yangu. Mama, tafadhali nisaidie kama mdogo wako. Kiukweli, sijui hata nikwambiaje. Baba Igoe hataki kabisa hata kunisikia. Amenifukuza.
Mtoto mzuri, vipi bwana? Mwajuma, unajua nimekuwa nikikuona hapa kila wakati, alafu najiuliza mtoto mzuri kama huyu, kwa nini asiwe na mtu ambaye anampenda na kwa kweli atakayemjali? Unajua bwana, kuna wanasema siku ya wapendanao inakuja. Asiyekupenda achana naye. Niko mimi Matthew ambaye naweza kukupenda. Unajua, ngoja nikwambie, huyu shangazi yangu ambaye ninaishi naye, unajua huyu nampa tu msaada shangazi yangu, nikaona nimpatie jina la Mama Igoe, lakini hana kitu chochote katika maisha yangu. Mimi nakupenda wewe Mwajuma.
Lo, mwanaume huna haya wewe, usiyejua vibaya. Yaani uliniona kwa sababu nilikuja juzi juzi nimehamia hapo, ukaona kwamba unaweza kunidanganya kitu chochote. Yule shangazi yako unaikaa naye eh? Sikiliza nikwambie wewe, siwezi kutembea na mwanaume ambaye hana chochote. Kwanza mtu kama wewe huna, yaani unabangaiza, maisha yenyewe magumu, ndani mmejaza takataka tupu, halafu unakuja kuniambia kwamba unanipenda eh? Yaani unanipenda mimi ili unizidi kuniongezea umaskini kama mliokuwa nao. Mjinga nini wewe?
Mimi masikini, unaniona nafanana na maskini? Ni ombaomba, nimekatwa macho, nimekatwa mikono, nimekatwa miguu, vyote sinavyo. Siniletee ujinga hapa. Mimi nina kila kitu ambacho ninachokihitaji. Huo umaskini unatoka wapi? Alafu nyinyi vibinti nyinyi ndio maana mnaendaga kukanyaga mafuta huko, wakati wanaume mmewaacha hapa wakiwa wahitaji, mnaanza kuwatupia maneno machafu.
Sikiliza nikwambie wewe, Mwajuma, hata sio mzuri. Nilikuwa tu najaribu bahati yangu niangalie kama kuna chochote naweza kukipata, lakini kama hakuna chochote ambacho unaweza kukipata, basi unaweza ukaenda tu. Toka na sikio lako hilo kubwa, utasema upawa wa kupakulia mapupu ya Mama Igoe.
Umekosa ndio maana unatukana vyovyote unavyoweza. Na wala unafikiri mimi najali? Sijali chochote. Kwa taarifa yako niangalie mimi Mwajuma. Nimetoka huko nilikotoka mpaka nikafika hapa. Hujui nimefikaje hapa. Sura yake ile mwangalie. Kama ukwaji ulioanguka ukaoza. Macho yake vile utasema na nyantule. Una hata haya we baba. Yaani kila mwanamke unamwona unamparamia, unamwona unamparamia. Kaa na shangazi yako huyo, sijui bibi yako, sijui mjomba wako, utajua mwenyewe. Hakuna mtu anataka kujua. Lakini mimi mtoto mzuri, huwezi kunipata hata kidogo. Labda ungekuwa na pesa mavumba kidogo ungenishawishi. Lakini hivyo ulivyo, umedorora wewe.
Ulipiga simu ukawa unataka pesa, si ndio? Nimekuachia nguo za kufua pale. Ufue zing'ae, vyombo vioshwe, kupikwa chakula kitamu. Ndivyo ambavyo mwanaume anavyohudumiwa ili aweze kukupatia pesa zaidi. Sasa hufanyi kazi yoyote, unataka pesa zilizotokea wapi? Mimi najitahidi kukuonyesha makosa yako ili uweze kusahihisha makosa yako. Huo uslay queen ambao uko nao hauwezi kukufikisha wala kukusaidia kitu chochote. Unachotakiwa wewe ni kujituma na kuhakikisha kwamba unaweza kufika mbali, sio hicho ambacho unachokifanya. Umesikia?
Yaani kunipa pesa ni mpaka niweze kuja kufanya kazi? Ina maana uweze kunipa pesa kama mpenzi wako? Kuna Valentine Day inakuja, kuna vitu vingi vinakuja. Ina maana sasa huwezi hata kuninunulia zawadi? Mika, kila wakati ina maana umekuwa tu ukinitumia mimi kuweza kufanya kazi, na huna chochote cha msingi ambacho unachonipatia. Ni manyanyaso tu. Sipati hata furaha, sifarijiki, na hakuna kitu chochote ambacho unachoweza kunisaidia kweli. Ndo hivyo ambavyo unataka kusema?
Kama mbona unalalamika sana? Unapolalamika unabidi uende. Nimeshakwambia Mika, mimi mshahara wangu ni mdogo sana, ninatumikia kwa machozi. Nataka wakati mwingine hadi kulia. Unapokuwa unatoa pesa kutoka kwangu, unatakiwa uelewe kwamba pesa hii imetoka kwa Mika, imetoka kwa moyo wa Mika. Yaani nimekupa kwa upendo mkubwa sana. Ingekuwa ni mwingine wala asingeweza kufanya mchezo na mimi, asingeweza kunichezea hata kidogo. Angewezaje kuweza kufanya kitu kama hicho eh?
Mimi naona tuachane. Nitashindwa, nimeshindwa. Penzi gani hili nalitumikia? Nalitumikia kila wakati. Na hata kupendwa sipendwi, kupendeza sipendezi, na kuwa ni mtu mwenye masikitiko kila wakati. Kwa nini lakini? Kwa nini iwe mimi? Sikiliza nikwambie Mika, kama unaona mimi sikufai, kama unaona mimi sipendezwi na wewe, basi unaweza ukachagua njia nyingine ya kuweza kwenda. Unaweza ukachagua kitu kingine cha kuweza kufanya. Wacha mimi niende zangu. Hizo nguo utafua mwenyewe, kupika utapika mwenyewe, na sio mimi.
Afande, nilikupa pesa yangu ukamkamate yule mwanamke kwa sababu alinikosea. Afande, ulikula pesa yangu na ukufanya kitu chochote. Hicho ndo kinachoniuma zaidi. Afande, tambua kwamba mimi ile pesa niliitoa kwa uchungu. Kwa nini umenifanyia hivyo? Eti afande, kwani mimi nimefanya kitu gani kibaya namna hiyo? Aliyetakiwa kuwepo ndani ni yule mwanamke aliyekuja shuleni na kufanya vurugu nyingi. Sasa kwa nini mpaka leo hii namuona yuko anatembea tu na wala hata hayuko kwa kujificha? Ni yuko pale kibandani kwake jamani.
Yaani umekuja kumtishia afande kwamba ulimpa pesa, umekuja kunipa hongo mimi eh? Unataka nikusweke ndani? Mwanamke gani uliyenituma nikamkamate? Alikuwa na makosa gani huyo mwanamke? Sikiliza nikwambie binti, nadhani umechoka kula ugali wa Uhuru. Ugali unaotaka ni ugali ambao una tabu nyingi, na kama umechoka kula ugali wa Uhuru, ni bora ukaanza kuniambia mapema na sio kuniletea mimi ujinga. Umenisikia vizuri? Hata mara moja siko tayari kuweza kupumbazwa akili.
Hapana afande, nilikuja tu kuulizia yule mwanamke amefikia wapi, lakini sio kuja kumtishia afande. Samahani, sitorudia tena hilo kwa wakati mwingine. Ni makosa makubwa sana kutoka kwangu na sikujua kama natenda kosa hapa. Afande, mimi nilidhani mimi na wewe tumekubaliana kitu. Sikujua kwamba mimi na wewe hatukukubaliana na hatukuelewana. Nisamee afande.
Wakati mwingine wa kumtishia afande uache. Nenda nyumbani kwako ukatulie huko, kama ni shuleni ukafundishe, kama ni wapi ukahangaike huko. Tena uache hizo tabia, sio tabia nzuri za kuwapambikizia watu makosa.
Nilijua kabisa yule mwanamke hana chochote alichokifanya, lakini wewe kutokana na sababu zako zisizokuwa na akili timamu ukataka mimi nikamkamate yule mwanamke. Nilioji na watu waliokuwepo pale, walisema kwamba wewe ni siku zote ni mkorofi, kwanza una kesi ya kujibu, unanyanyasa wanafunzi.
Mimi afande?